Hello, kwa majina naitwa Mecky Ado Makali. Karibu katika mafunzo kwa lugha ya Kiswahili kwa kutumia Adobe After Effects. Na leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza tangazo kama hivi. Na cha kwanza unachotakiwa kufanya, unafungua project yako ya kwa kutumia Adobe After Effects, naandika tangazo. Baada ya hapo unafungua composition nyingine, unaipa sekunde 30, lakini yenyewe iwe 1080, upana na urefu iwe sawa. Baada ya hapo siwe nyeupe sana, unaiweka hapo. Baada ya hapo unaenda moja kwa moja unabonyeza Beverage and Emboss. Ukibonyeza Beverage and Emboss unaenda moja kwa moja, unashuka chini, unaenda kwenye shadow color, unachagua rangi ambayo isiwe nyeupe kidogo, iwe kijivu kidogo hivi, itakusaidia na itakuwa nzuri. Kwenye size unaongeza hadi mwisho inakuwa 250. Baada ya hapo unaenda kwenye flash yako ambayo ni tangazo, ile ni PNG. Flash inakuwa katika mfumo wa PNG ambayo umekatwa. Baada ya kuingiza kule, unaisogeza kulia kidogo ili iweze kuonekana vizuri. Unashusha zile round shape ambazo ulizozitengeneza kule, ambazo mimi niliandika cycle. Kama ni kubwa unapunguza kidogo ili upate muonekano mzuri. Hapo unaiweka nyuma, unaziduplicate hizo cycle zinakuwa kama 3 au 4, na ya pili unaipunguza udogo na unaweka katika engo zingine. Unachagua, unaenda kwenye effect, unachagua Gaussian blur. Gaussian blur unaweka katika hizi cycle zako, unapunguza blur. Kama utavutiwa naye ushushe mpaka 50, basi muonekano wake utakuwa kama hivi unavyoona. Baada ya hapo unaandika maandishi yako katika hicho kitu ulichokifanya. Na kushauri sana katika uchaguzi wa rangi, ili isipige kelele, basi chagua rangi au drop kulingana na hiyo tangazo unaloweka, rangi ili zisilete shida sana. Mimi nachukua nyeusi na njano, ambapo ni rangi ambazo mimi naziona kwa hapa zinavutia, kwa sababu flash yangu pia ina rangi nyeusi, lakini nilikuwa na uwezo pia wa kuweka na nyekundu kwa sababu ipo. Baada ya hapo naweka shadow ili maneno yaonekane nayo na muonekano mzuri kidogo. Naongeza shadow kulingana mwenyewe utakavyopenda. Unaweza kaongeza yani vile, yani usifungwe sana. Unaongeza, unatafuta distance ya shadow unaiwekea basi ili ipate kuonekana vizuri. Mimi hapa maandishi yangu yatakuwa yamekamilika katika mfumo wa flash, na flash iko pembeni. Ya maandishi yanakuwa kama namna hii unavyoyaona. Baada ya hapo na right click yote nabonyeza position. Position nazishusha zote chini, zitapotea. Na hapa nimekosea, basi nashusha chini maana nilipeka pembeni. Ya unabonyeza shift ili ukishusha zishuke zote kwa wakati mmoja. Baada ya hapo na right click unabonyeza easy ease. Easy ease ni inakuwezesha pia motion iwe na muonekano mzuri. Unaenda kwenye graph editor, easy ease, unaiweka sawa hiyo graph editor. Baada ya kumaliza kuweka graph editor yako, basi muonekano utakuwa kama hivi. Kazi yako itakuwa inaonekana namna hii, lakini unaweza ukaiongezea rotation kati ya flash pamoja na maandishi, na unapomaliza flash ina zoom out na maandishi yanakuwa na zoom in baada ya kumaliza motion kutoka ile chini kuja juu, ili ilete test, isije tu ikafika sehemu ikakaa. Basi itakuwa kama hivi. Asante kwa kuangalia YouTube channel, na leo tulikuwa tunajifunza jinsi ya kutengeneza tangazo kwa njia ya Adobe After Effects. Ukihitaji project hii usisite kuwasiliana nami kwa namba ya simu 0718101999. Naitwa Mecky Ado Makali. Wiki nyingine tutajifunza hapa hapa jinsi ya kutengeneza slide nyingine ya tangazo au ya biashara kwa shape rahisi kwa muda wa dakika 3 tu. Bye kwa sasa, na usisahau kusubscribe akaunti hii.